Mimi toka naanza kumfahamu Rayvanny sijawahi kuona ametoa nyimbo ambayo ikawa ni mbaya mbele za watu. Yaani nyimbo za Rayvanny zote zina mafunzo, afu ni nyimbo ambazo unaweza ukasikiliza kwa wakati wowote ule na ukaenjoy.
Okay.
Yeah, pamoja na Alikiba pia.
Rayvanny unaweza kumlinganisha na msanii gani pale Nigeria?
Kwa Nigeria pale nadhani nikamfanisha na msanii kama vile Lema pamoja na wakina Wizi hawa.
Kuna wengine ambao wanakupinga unachozungumza bwana Mzidole.
Kama wanapinga ni wao. Lakini ukiangalia nyimbo zote za Rayvanny kuanzia kwenye Kwetu, nyimbo ya Kwetu ile sifa kwa Mola wangu Maulana. Yani ni nyimbo ambayo ukisikiliza inakupa funzo. Unajua eh? Hata kwa wasichana, kwa wavulana, kwa mtu ambaye ana age kubwa, akisikiliza nyimbo ambayo lazima tu itamgusa.
Rayvanny amekuwa ni mwanamuziki ambaye akiachia goma linashtua. Unadhani Rayvanny ana kitu gani cha ziada hasa?
Rayvanny ana sifa ya ubunifu. Yaani ni mtu ambaye ana uwezo wa kukaa na kufikiria kwa sasa hivi mashabiki wanataka ladha aina gani.
We.
Yeah.
Kumbe sio kuachia tu nyimbo, bwana umeachia tu.
Yaani lazima usome muda na wakati wa sahihi wa kuachia nyimbo. Yaani unajua kwa sasa hivi nikienda na ngoma hii mashabiki wataitikia, nikienda na ngoma hii mashabiki wataipokea.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, hali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Aliyoko mbele yako ni Mzidole kama mnavyomuona mbele yako mwamba akiwa na lasi fulani hivi au sio? Tupige story bwana. Unafahamu kabisa kwamba jana kuna goma moja kali, video imenyooka ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanamuziki Alikiba mkongwe huyo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Goma linaitwa Naoa. Rayvanny kaua mle ndani, lakini pia King Kiba ameua japo ameshirikishwa. Nimeona nipige story, nipate maoni na Mzidole. Anafanya kazi na Cram, lakini pia anafanya kazi na Kakoso, lakini pia anafanya kazi na mwanadada anaitwa Mwasi, au sio? Huyo hapa Mzidole anakwenda kuzungumza kuhusu video ya Naoa ya mwanamuziki Rayvanny na King Kiba. Oi Mzidole, Kama kawa, Nakuona mzee.
Oa baba. Kama kawaida. Yeah, niko hapa.
Bwana, hongereni sana kwanza, mnafanya vizuri kwenye sanaa, ni jambo jema sana, hongereni sana.
Asante sana, tunashukuru.
Au sio?
Yeah.
Mwaka umeanza bwana.
Mwaka umeanza na sisi tunaanza kazi mpya.
Au sio?
Yeah.
Hivi mnaanza na kazi mpya?
Tunaanza na kazi mpya kwa sababu series zote ambazo tulikuwa tumeanza nazo mwaka jana nyingi tumezifunga. Ibaki tu kazi moja ndio tunakaribia kuifunga nayo.
Okay. Jana Rayvanny alifanikiwa kuachia video bora kabisa inaitwa Naoa, amemshirikisha mwanamuziki Alikiba. Ulionaje ile kwanza?
Kwanza nikufahamishe tu. Mimi toka naanza kumfahamu Rayvanny sijawahi kuona ametoa nyimbo ambayo ikawa ni mbaya mbele za watu. Yaani nyimbo za Rayvanny zote zina mafunzo, afu ni nyimbo ambazo unaweza ukasikiliza kwa wakati wowote ule na ukaenjoy.
Okay.
Yeah, pamoja na Alikiba pia. Wote wanafanya kazi nzuri za music.
Au sio?
Yeah, wanawakilisha vizuri taifa.
Wote wamenyooka wale.
Yaani wote wamenyooka. Yeah.
Au sio? Pamoja na Chui.
Chui.
Okay.
Namkubali mwanangu.
Sawa. Ulitegemea kumuona Rayvanny na Alikiba wanafanya ngoma ya pamoja?
Sikutegemea. Lakini kwangu nimeona ni surprise kubwa amefanya. Na mimi kama nikiwa ni mmoja kati ya mashabiki ambao nampenda sana Rayvanny kuanzia kwenye kazi zake zile za kwanza kipindi akiwa WCB, ni mtu ambaye nilikuwa namkubali. Kwa hiyo yani amenifanyia surprise, sikutegemea kiukweli.
Okay.
Yeah, nimeenjoy kulisikiza, ni nyimbo ambayo pia ina mafunzo makubwa. Yani natamani hata siku nikikutana naye kwa hichi ambacho amekifanya. Sijui hata nini ningekuwa kama ni kule kijijini wanasemaga tunakupa dada. Yeah, mimi ningempa dada.
Umezungumza kwamba Rayvanny hajawahi kufanya kazi mbovu ama kuachia kazi mbovu. Kuna wengine ambao wanakupinga unachozungumza bwana Mzidole.
Kama wanapinga ni wao. Lakini ukiangalia nyimbo zote za Rayvanny kuanzia kwenye Kwetu, nyimbo ya Kwetu ile sifa kwa Mola wangu Maulana. Yani ni nyimbo ambayo ukisikiliza inakupa funzo. Unajua eh? Hata kwa wasichana, kwa wavulana, kwa mtu ambaye ana age kubwa, akisikiliza nyimbo ambayo lazima tu itamgusa.
Rayvanny amekuwa ni mwanamuziki ambaye akiachia goma linashtua. Unadhani Rayvanny ana kitu gani cha ziada hasa kwa upande wake, hasa kwenye taaluma ya muziki ama fani?
Ubunifu. Rayvanny ana sifa ya ubunifu.
Yaani ni mtu ambaye ana uwezo wa kukaa na kufikiria kwa sasa hivi mashabiki wanataka ladha aina gani.
We.
Yeah.
Kumbe sio kuachia tu nyimbo, wana umeachia tu.
Yaani lazima usome muda na wakati wa sahihi wa kuachia nyimbo. Yaani unajua kwa sasa hivi nikienda na ngoma hii mashabiki wataitikia, nikienda na ngoma hii mashabiki wataipokea.
Umeonaje utofauti wa Rayvanny na Alikiba kwenye hii ngoma yao ya pamoja? Namna kila mtu alivyotembea humu ndani.
Yeah, kila mtu ameplay part yake ilivyotakiwa. Kwa sababu ukiwa unaandika kitu ambacho ni cha hisia, mara nyingi huwa kinagusa hisia. Na ukiwa umeandika ngoma ambayo inagusa uhalisia wa maisha, yani lazima iguse uhalisia, kwa sababu ukiangalia mashairi ambayo anaandika Rayvanny, ukiangalia mashairi ambayo anaandika Alikiba, mara nyingi huwa yanagusa hisia na uhalisia wa maisha. Ndio maana nyimbo zao mara nyingi hazitofautiani. Ukiangalia nyimbo ya Alikiba, ukiangalia nyimbo ya Rayvanny, ni nyimbo ambazo zina mafunzo kwenye maisha na kwenye mahusiano pia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni miondoko yao mimi nimeipenda na hamna ambaye ameboa kwenye ngoma. Ukisikiliza hata bibi ukimpa nadhani anaisikiliza.
Au sio?
Yeah.
Nimeona Rayvanny yuko happy sana. Rayvanny anafurahia nini cha ziada kwa Alikiba?
Ni msanii mkubwa. Unapofanya kazi na legend kama Alikiba ni lazima ujifeel proud, kwa sababu ni msanii ambaye sio kila mtu anaweza kufanya naye kazi. Unajua? Kwa hiyo ni lazima ujihisi wa tofauti na ujihisi wa kipekee pia. Yaani kama vile leo hii mchukue msanii underground afu ukamfanyisha kazi na Rayvanny, lazima ajihisi tofauti, atajiona kama ni mtu tayari ni mtu mkubwa. Unajua? Kwa hiyo tayari ameonyesha upekee wa tofauti. Ameshakuwa ni msanii wa tofauti. Kufanya kazi na Alikiba sio jambo dogo.
Okay. Sawa. Rayvanny unaweza kumlinganisha na msanii gani pale Nigeria?
Kwa Nigeria pale naweza nikamfanisha na msanii kama vile Rema pamoja na wakina Wizi hawa, lakini sio kusema kwamba ni mdogo. No, Rayvanny si msanii mdogo. Rayvanny ni msanii mkubwa, ila kwa level ya Nigeria kimusic wamepiga hatua. Kwa hiyo ninapomzungumzia Rema sio msanii mdogo. Yaani nafikiri mtu ananielewa ninaposema kuwa namfananisha na msanii kama Rema, kwa sababu ni msanii ambaye amepiga hatua kubwa.
Na alipiga show mbele ya kina Messi, Haaland na wasanii na wachezaji wengine mastaa huko duniani.
Yeah. Kwa hiyo ni si msanii mdogo. Unajua? Ukifananishwa na wasanii wa Nigeria wewe tayari ni mtu mwingine, yani una level ya kitofauti kwenye tasnia sana.
Okay. Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz. Rayvanny unampa nafasi ya ngapi?
Kwangu mimi nampa nafasi ya pili. Yeah, nampa nafasi ya pili. I mean, Mondi naweza tukasema ni mtu mkubwa kwa sababu ni mtu ambaye kwanza amefungua ulimwengu wa sanaa ya music kwa Tanzania.
Okay.
Unajua? Yani kwa matawi tuseme, kwa maana yale matawi kuvuka mipaka zaidi ni Diamond. Yani unaweza ukamfananisha na mtu kama vile Burna Boy kwa Nigeria. Lakini Rayvanny mimi nampa nafasi ya pili kwa sababu ni mtu ambaye anafikia hizo level, yani anaenda kuzifikia zile record za Diamond. Na naamini akiendelea kupambana na akatoa ngoma zaidi ya hizi ambazo tunaziona kwa sasa zinatuburudisha, ni mtu mwingine ambaye tunamuona kwa baadaye.
Okay. Hii video ya Rayvanny na Alikiba unadhani itampa manufaa gani Rayvanny?
Kwanza kuongeza, mimi nasemaga wigo, kuongeza ulimwengu wa mashabiki zaidi, kwa sababu pale amefanya kazi na Alikiba, ina maana Alikiba na mashabiki wake na ulimwengu wake wa music. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwa wale mashabiki ambao hata kama walikuwa hawafuatilii kazi za Rayvanny, itakuwa ni rahisi kuzifuatilia kwa sababu watataka kujua ndani ya Rayvanny kuna kitu gani, kwa sababu hapa amepatia vizuri, ina maana ngoma zake pia zinaweza zikawa ni nzuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ameongeza ulimwengu wa mashabiki pia.
Sawa. Lakini kumekuwa na maswali mengi sana kwamba Rayvanny amefanya ngoma na Alikiba. Je, kule Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni boss wa Rayvanny, je, Diamond anaonaje Rayvanny kwenda kufanya kazi na Alikiba? Wakati huo Rayvanny akiwa kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni ngumu kufanya kazi na Alikiba, watu wa Kings Music. Lakini sasa hivi Rayvanny kafanya ngoma na Alikiba. Diamond huenda ameonaje na amepata picha gani?
Kwa mtu kama Diamond ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya wasanii wake. Yaani unajua mtu anapokuwa ana uwezo wa kukuacha ukafanya kazi sehemu nyingine, ni mtu ambaye anapenda mafanikio. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo baya ambalo Diamond anaweza akalichukulia kwamba akakunja akaona mdogo wangu amezingua, kwa sababu nje na music kuna maisha. Unajua? Yaani pale kuna maisha. Huwezi ukasema namchukia Alikiba kwa sababu amegombana na Diamond. No, yule ni Diamond na yule ni Rayvanny. Kwa hiyo adui wa rafiki yako huwezi ukamfanya tena akawa adui kwako. Huwezi jua wale wana uadui gani. Yaani mimi siwezi nikamchukia Alikiba kwa sababu anachukiana na Diamond na Diamond ni rafiki yangu. Mimi na imani na ninaamini Diamond anapenda kazi nzuri.
Okay.
Kwa hiyo lazima afurahi akiona kazi nzuri imefanyika. Na kazi kama hii lazima enjoy.
Sawa sawa. Unategemea kuona video ya Naoa inavunja rekodi kiasi gani?
Yeah, naiona mbali. Yeah, naiona ni video ambayo inaenda kuvunja rekodi zaidi. Yeah, video ambazo zimetoka kwanzia, unajua kwenye mwezi wa kwanza hapa kuna ngoma nyingi zimetoka, lakini naiona mbali. Imefanyika ki-international na ni video yenyewe imeshutiwa ki-international. Kwa hiyo hakuna utoto wala ubabaishaji uliofanyika pale. Ni video kubwa. Watu wakitegemea kuona userious kama ule katika video, ni kazi lazima iwe nzuri kwa sababu imetumika uwekezaji.
Alikiba akajitoa humu ndani. King Kiba akajitoa kweli kweli.
Yeah, Kiba ni mtu ambaye anakujaga na vitu vipya kila wakati pia. Kwa hiyo ndio maana hatukushangaa kuona ukubwa wa video kama ile, wa nyimbo kama ile, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda vitu vipya. Ukiona mpaka Alikiba anasema yes, mdogo wangu tufanye kazi, amekubali uwezo wako.
Sawa sawa. Neno moja kwa Rayvanny.
Vivan boy, Viva ni lake jina. Muite Chui. Mimi namkubali sana, ni mshabiki wake, sijui kwa wengine, lakini kwangu mimi ni shabiki wake namba moja. Na nampenda sana Rayvanny, natamani siku moja kuja walau kukaa hata meza moja, tukapiga story mbili tatu, nikamfahamu vizuri, tukafahamiana vizuri, akanijua na mimi nipo shabiki wake wa damu, Mzidole OG. Namkubali sana Rayvanny.
Okay.
Na namuombea aendelee kupambana, afanye makubwa zaidi na zaidi. Nategemea kumuona mbali kwenye ulimwengu wa sanaa.
Sawa sawa.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.